Nikifika nyumbani nalia.
Ungelia kama kichaa. Ungetaka ile tamu.
Kumbe baada ya kutoka kufanya shopping mlivyoshukuru kule mkaona haitoshi.
Unajua mambo haya bwana yanahitaji Mungu kwanza.
Kabisa.
Mtu azidishiwe. Maana ukinyamaza kimya wakati umegewa kitu kikubwa, shopping ile sio mchezo mchezo, mwisho wa siku ukae tu kimya bila kuomba dua.
Kabisa. Haipendezi.
Mambo hayachomoki.
Alafu unajua kwamba Mungu ni muweza kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo kila kitu hakiwezekani bila Mungu. Kwa vitu fulani vile tukimwombea dua, Mungu azidi kumzidishia zaidi ili afike mbali.
Insha Allah, mimi pia nazidi kumwombea sana maana nimekula msosi fulani hivi. Alafu bwana tajiri alituokotesha. Hebu nione maokoto yenu bwana. Watoto wako vizuri bwana. Kila mtu aliokota bwana.
Oh bwana. Eh bwana. Eh bwana.
Mshamtumia mama?
Tushamtumia bwana, ndio maana imebaki hizi hapa zingine za matumizi kidogo mengine mengine madogo madogo.
Kwa hiyo jamani, leo tumeenda kwa Lamata. Kwanza tumeenda shopping Mlimani City. Tumetoka Mlimani City tukaenda wapi?
Tukaenda Lamata Village.
Tukaenda Lamata Village tukakuta
Kwa mama yetu.
Alafu unajua kwamba Mlimani City ni nguo za bei, sio nguo za 500,000.
piga msosi.
Nguo nakuta kofia 65,000, sijui 69,000 ile jamani. Wewe usichukulie poa. Hey, sio nguo za 500,000 Karume.
Oa. Amelipa bili.
Wewe acha. Nimeona ile bili nimeshtuka. Milioni 4.
Mama anapekua kama oni tena. Yaani mama anapekua mpaka macho yanakuwa makengeza.
Yaani anakwambia nipe mate, nipe mate.
Ila mama yetu sisi tumempa mate bwana. Tumempa mate.
Mmempa mate la Lamata.
Tumempa mate hapo.
Yaani mate kwa sababu ya kuhesabia hela.
Mate kwa sababu ya kuhesabia yeye.
Ah, mimi sikuwa nimeelewa.
Oh, utaelewa tu mwaka huu.
Bwana, kwanza hongereni sana, Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa ndoto yenu, si ndio? Kufanya kazi na Lamata. Hebu niambieni kuanzia shopping, misosi ile na baadaye tukapigwa bahasha, kwa sababu ile ni bahasha, tukapewa bahasha, kila aliyekuwepo pale kapewa bahasha, mpaka kameramani mwenye kiherehere kapigwa bahasha.
Pigwa na bahasha.
Mpaka jela nikapewa basi bwana.
Katini master pewa bahasha.
Pewa bahasha. Leo ilikuwa siku ya kuokota. Tumeenda kwa tajiri Lamata. Bwana, mmejisikiaje kwanza?
Tumejisikia vizuri sana. Feel the happy of the body.
Sana.
Feel the happy of the body. Yaani tumejisikia vizuri mwili mzima.
Waingereza hapo kwenye Kiingereza chao feel is happy is the body ni sawa hiyo.
Alafu mama nilichokuwa shangaa, yaani ametoa hela, haisikii kinyongo, anacheka na mtu kwa sababu mtu mwingine kama ulivyosema anajifikia ndani unalia.
Awe, mimi ningetoa ile milioni 4 nikawafanyia shopping, nikifika nyumbani nalia.
Milioni 4.
Ungelia kama kichaa. Ungetaka ile tamu.